Nitendea haki, japo ni kwa muda mfupi wa mwaka mmoja na nusu. Sizungumzi miaka mitano, nazungumza habari ya mwaka mmoja na nusu. Lakini nimejenga pia choo. Ofisi yetu ya kata ilikuwa haina choo. Nikajenga choo kwenye kata ya ofisi ya chama ya kata Mwangata. Lakini pia nimeingiza maji kwenye ofisi. Ilikuwa tunawia vigumu sana, kwenda kwa mtaro mkubwa hakuna maji. Nimeingiza maji kwenye ofisi ya chama. Tunapozungumza sasa pale ofisi inayo maji. Lakini pia nimefanikiwa kutengeneza mchoro. Nilishawishi kamati ya siasa ya kata ya chama kwamba eneo letu la ofisi ya kata tulifanye kuwa soko. Walivyoafiki, nikafanikiwa kuandaa mchoro. Hivi ninavyozungumza nimeshakabidhi mchoro rasmi kwa ajili ya ujenzi wa soko kwenye eneo la ofisi ya kata Mwangata. Ninaamini kama watu wataendelea kuniamini ama watamchagua mtu mwingine atakayepata nafasi, basi ataanzia hapo ili aweze kumalizia kata ya Mwangata iwe na chanzo chake cha mapato. Kama haitoshi, nikatoka nje kidogo ya kata, nimeenda kule kata ya Makorongoni. Kata ilikuwa na jengo ambalo limezuliwa na upepo, nikafanikiwa kuwezeka, kuweka kenchi mpya, kuweka bati jengo la Chama cha Mapinduzi la kata lililonigharimu shilingi 1,300,000. Na sababu ya kujipongeza, na naamini wana CCM wa Iringa mjini wataunga mkono kazi ambayo nimeifanya. Na nifanye hivyo kwa mfano pia watu wengine. Lakini pia nimeshiriki kuandaa mikutano mbalimbali, mikutano ya kata, mikutano ya kanda, mikutano ya wilaya. Hakuna mkutano ambao Nguvu Chengula, diwani wa kata Mwangata, alikuwa nyuma. Kila mkutano nilikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mkutano huo wa Chama cha Mapinduzi unafanikiwa. Na sote tumeshuhudia ushindi wa kishindo wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2019. Hii ni kwa sababu ya kazi kubwa tuliyoifanya chini ya uongozi thabiti kabisa wa mwenyekiti wetu Said Rubea. Nampa saluti sana mwenyekiti wangu kwa sababu alitupa ushirikiano mkubwa sana, alitushirikisha sana katika mipango yake kuhakikisha kwamba Iringa inatawaliwa, Iringa inabaki kuwa ya CCM. Na tumefanya hivyo, ndio maana unaona hiyo heshima kubwa ambayo leo tunaweza tukasimama hapa tunaelezea utekelezaji mkubwa wa kazi zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Aidha, katika mwaka 2019 nimevunja rekodi ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali nyingi hapa Iringa mjini. Miongoni mwa mgeni rasmi ambaye amealikwa mahafali nyingi Iringa mjini ni mimi Nguvu Oded Chengula. Watu wengi sana wakialikwa kwenye mahafali mbalimbali huwa wanakimbia kwa sababu wanaamini kila anayealikwa kwenye mgeni rasmi mahali lazima atasomewa matatizo. Mimi siku sita nikasema nialikeni kwa kadri mnavyoweza, hayo matatizo nitapokea, yenye uwezo wa kupata nitapiga, na yale ambayo sina uwezo nitayabeba kuyapeleka kwenye sehemu husika. Hivyo nimefanikiwa kuwa mgeni rasmi kwenye shule yangu ya sekondari Mawelewele, ambapo moja ya kero niliyoitatua ni kuchimba kisima cha maji. Nilifanikiwa pia kuwa mgeni rasmi shule ya msingi Sabasaba, ambapo kule pia kulikuwa na kilio, kulikuwa mambo mengi, lakini nikafanikiwa kuwapa kompyuta desktop kubwa kabisa ya kuweza kurudufu mitihani yao, kutype na kutunza kumbukumbu. Nimeenda pia shule ya msingi Mkoga kama mgeni rasmi, ambako nikafanikiwa kukarabati vyumba vya madarasa viwili pamoja na ofisi. Shule ilikuwa hoyai kweli kweli. Nimekarabati, nimetia mawe, nikapiga saruji, nikasakafia chumba cha darasa, funga madirisha, funga milango. Tunapozungumza wanafunzi wanasoma katika vyumba safi vyenye ofisi moja. Nikifanikiwa pia kwa mgeni rasmi shule ya sekondari Kihesa, Mheshimiwa Diwani Sawani alinialika pia na yeye mimi ni mgeni rasmi kwenye maeneo yale. Nikafanikiwa kupeleka mifuko ya simenti 50 kwa ajili ya ukarabati wa nyumba ya mwalimu. Lakini pia nilifanikiwa kuwa mgeni rasmi kwenye shule ya msingi ya Ilala, ambako kule nako kulikuwa na shida ya maji, lakini pia kulikuwa na shida ya ukarabati wa ofisi. Ofisi ilikuwa haina madirisha. Nikafanikiwa kuchangia pale fedha shilingi 500,000 kupunguza walau ukali wa maisha. Nikaalikwa kwa mgeni rasmi Ipogoro Sekondari. Kule nako ni kutambana na kilio, wanafunzi wanasoma katika darasa ambalo madirisha yako wazi pase, upepo Wote kwa wanafunzi. Nikafanikiwa kuweka magrili na kuweka vyoo madarasa yote mawili. Niliporudi kwa mara ya pili, wanafunzi walinipongeza kweli kweli, walikuwa katika chumba chenye utulivu wa pekee sana. Nimeenda Kigonzile kama mgeni rasmi. Vifika kule wananchi wanajichanga changa pale shule nayo ni kongwe ya zamani. Nikasema na mimi nami na sababu ya kufanya kitu hapo. Sambamba na fedha nilizochanga nikasema nitakarabati chumba kimoja cha shule kilichokuwa kimezuiliwa na upepo. Nikapeleka fundi, nikapiga kenchi, nikatia bati kwenye kile chumba. Hii yote nilikuwa naonesha tu, sio tu mimi natosha kuwa diwani wa kata Mwangata, lakini natosha kwa wananchi wote wa Iringa mjini. Sio hivyo tu, nimealikwa katika makanisa mbalimbali na misikiti. Makanisa zaidi ya matano wamenialika kuwa mgeni rasmi hapa. Na kuna wakati niliwahi kutumwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Pinda. Alialikwa mgeni rasmi, akakosa nafasi, akanituma mimi kama diwani kwa niaba yake. Nikafanikiwa kuwakilisha na nilimwakilisha vilivyo. Nikafanikiwa kuchanga kwenye kanisa lile fedha taslimu shilingi 750,000, na taarifa nilimrudishia, akanipongeza sana. Lakini makanisa KKKT humo mote nimeenda, Baptisti kule nimeenda kote huko, kote nimeendelea kushughulika na sina sababu ya kueleza, sababu mambo ni mengi kweli kweli, kuhakikisha kwamba mimi nami nakuwa sehemu, kwa kuwa wananchi wameniamini, wananchi wanaamini kama mimi naweza, kwa nini nisitumike kwa zamu yangu? Ndugu waandishi habari, haya ni machache na ambayo nimediki kuyasema leo. Nachukua nafasi hii pia kuwapongeza nanyi kama waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmekuwa mkizieleza kazi kubwa zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyo chini ya Daktari John Pombe Magufuli. Kwa maana kama sio ninyi, hizi habari watu wananchi wangepata wapi? Hata hiyo hali ya kuwa walipa kodi wazuri wangepata wapi wananchi? Ni kwa sababu ya kazi kubwa ambao ninyi wananchi wa kata Mwangata, ninyi wananchi wa Iringa mjini, lakini ninyi wananchi wa habari mmekuwa mkiifanya mara kwa mara. Ndugu wananchi wa habari, niseme kwa leo sababu muda ni mchache, haya ndiyo ambayo nilikusudia kuwaeleza umma wa Tanzania, kwa kuwa nilikuwa sina sehemu nyingine ya kuambia, ili wengine wanaweza kujifunza kwangu wajifunze. Wale wanaoona kwamba kuna mazuri nimeyafanya waweze kuyakopi, lakini kama kuna mabaya nimeyafanya waweze kuyasaisha. Lakini chukue nafasi ya pekee sana kuwaomba radhi watu ambao katika utendaji wangu wa kazi kama diwani niliwaudhi, niliwakwaza. Nilikuwa nafanya tu katika ubinadamu wangu, nilikuwa nafanya nikiamini natenda, lakini nami mimi si Mungu. Na kuwa kuchaguliwa kuwa kiongozi haimaanishi kwamba wewe una uwezo au unajua kila kitu. Wakati tunakwenda tu na huu diwani hatusomei mahali, tunakwenda tu kwa sababu ya unasikiliza watu wanasema nini. Kwa hiyo kuna wakati inawezekana tumekanyagana, tumeudhiana. Ndugu zangu wanakata Mwangata nisameheni, ndugu zangu na Iringa mjini mnisamehe, lakini sote tulikuwa tuna nia ya kujenga nyumba moja. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Labda Mheshimiwa Diwani, kwamba wewe ni diwani wa kata ya Mwangata, lakini kwamba vitu ambavyo umevieleza ni vya jimbo zima la Iringa. Kuna nini nyuma pazia kuhusiana na hayo ambayo umeyafanya?
Nashukuru sana ndugu muuliza swali. Nilikuwa nafanya kama nilivyosema, wakati nilipokuwa nafanya kazi kwenye kata yangu ya Mwangata, mwangwi wa utendaji wangu wa kazi ulikuwa unasikika pia kwenye kata zingine. Ukumbuke mahali penye mzoga ndipo ambapo tai wao wanakusanyika. Ndiposa sasa wananchi kutoka katika kata nyingine, kwa kuwa pia na wenyewe wamekuwa wana mahitaji kadha wa kadha, waliona kuna sababu ya kuja kueleza shida zao kwangu, na mimi sikusita kutatua, kwa sababu licha tu kwamba mimi ni diwani wa kata Mwangata, lakini pia mimi ni miongoni mwa madiwani wanaohudumu katika baraza la halmashauri. Kwa hiyo ninakuwa ni mkaguzi wa shughuli za maendeleo kwenye halmashauri yangu. Kwa hiyo nilikuwa natenda sehemu yangu moja, kuobserve kwenye kata yangu, lakini pia kuobserve maendeleo ya wilaya nzima. Kwa sababu kumbuka pia mimi nami kwenye baraza nilikuwa miongoni mwa kamati mojawapo za halmashauri kwenye kamati ya ukingo. Maana na observe jambo hilo katika wilaya nzima, lakini pia katika sekta nyingine. Kwa watu walipokuwa wananihitaji, kwa kuwa uwezo ulikuwa upo, niliona kuna sababu ya kushughulika, kwa sababu maendeleo si kwa ajili ya wanamwangata tu, maendeleo ni kwa ajili ya pia jimbo zima.
Umezungumza mwenyewe kwamba kwenye udiwani tu Kwamba utoshi, unapaswa kuweza kupata nafasi kubwa zaidi. Labda nafasi ipi? Una mpango wa kugombea urais ama ubunge uchaguzi mkuu 2020?
Nashukuru sijasema kuwa udiwani haunitoshi, sijasema maneno hayo. Naomba nikurekebishe kidogo swali lako. Nimesema sio tu mimi diwani nilikuwa natosha kuongoza kata Mwangata, nilikuwa natosha pia kuongoza kata zote 18. Kwa nini? Kama nimeweza pia kufanya kazi katika kata zingine na wananchi wakaniamini wakanitumia, hii ni ishara kwamba uwezo wangu ulikuwa unazidi kwenye kata Mwangata. Sasa kufanya hivyo hakuwa kunamaanisha kwamba mimi nahitaji kitu zaidi, ila wananchi wenyewe wa Iringa mjini, wananchi wenyewe wa kata Mwangata, hao ndio watakaopima. Na naomba ifahamike kabisa kwamba mchakato wa kuwa mbunge, mchakato wa kuwa diwani, vyote vinapita katika Chama cha Mapinduzi. Na mimi natokana na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu ulionyoka wa kiitikadi na wa kikanuni, namna ya upataji wa diwani na namna ya upatikanaji wa mbunge. Chenye kitajua la kwa sababu kina majembe mengi na majembe mengi yako store. Kitaamua saa ikifika nani awe mbunge asimame bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi nasema nimekitendea haki chama changu cha Mapinduzi kwenye kata, nimekitendea haki chama changu cha Mapinduzi kwenye jimbo la Iringa mjini.